Utawala wa Rais Donald Trump umetangaza kusitisha utoaji wa viza za uhamiaji kwa raia kutoka mataifa 75 kwa wasiwasi kwamba raia wa mataifa hayo wanaweza kuhitaji usaidizi wa malipo ya umma wanapoingia Marekani. Agizo hilo limetolewa Jumatano, Januari 14, 2026, ambapo Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imewaagiza maafisa wa ubalozi kusitisha maombi yote ya viza za uhamiaji kwa raia wa mataifa hayo 75. Viza zinazoruhusika kutolewa ni za watalii wa muda au za biashara. Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imesema utawala wa Rais Donald Trump umechukua hatua hiyo ili kukomesha matumizi mabaya ya mfumo wa uhamiaji wa Marekani kwa wale ambao wanalenga kupata utajiri kutoka kwa watu wa Marekani. Mpango wa kusitisha utoaji wa viza za uhamiaji utaanza kutekelezwa mnamo Januari 21, 2026. Mataifa yaliyoathiriwa na mpango huo ni pamoja na Afghanistan, Albania, Algeria, Antigua and Barbuda, Armenia, Azerbaijan, Bahamas, Bangladesh, Barbados, Belarus, Belize, Bhutan, Bosnia, Brazil, Burma, Cambodia, Cameroon, Cape Verde, Colombia, Cote d'Ivoire, Cuba, Democratic Republic of the Congo, Dominica, Egypt, Eritrea, Ethiopia, Fiji, Gambia, Georgia, Ghana, Grenada, Guatemala, Guinea na Haiti. Mataifa mengine ni pamoja na Iran, Iraq, Jamaica, Jordan, Kazakhstan, Kosovo, Kuwait, Kyrgyzstan, Laos, Lebanon, Liberia, Libya, Macedonia, Moldova, Mongolia, Montenegro, Morocco, Nepal, Nicaragua, Nigeria, Pakistan, Republic of the Congo, Russia, Rwanda, St. Kitts and Nevis, St. Lucia, St. Vincent and the Grenadines, Senegal, Sierra Leone, Somalia, South Sudan, Sudan, Syria, Tanzania, Thailand, Togo, Tunisia, Uganda, Uruguay, Uzbekistan and Yemen. Bana, hizo ndo moja ya nchi 75 ambazo zimewekewa pingamizi hilo la kuingia nchini Marekani. Mtazamo wako ni upi hapo chini? Sema comment kulingana na hiki ambacho kinaendelea huko nchini Marekani na mataifa mengine. Dondosha hapo chini, sema comment, muhimu sana. Mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men underscore the world wide one, that's my name.